KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi tena Tanzania? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number kutokea KASACO TV. Na leo niko na director wangu ambaye ni wa nguvu sana. Ni madirector ambao moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu. Nadhani kwa sasa hivi tuseme amebaki mwenyewe mshikaji wetu, kwa sababu mwingine tulikuwa tumemjua sana, kuna namna fulani ametuacha. Ngoja bana, tunapiga naye mastori mawili matatu tujue nini kimetokea kwake, maana sasa hivi amebaki engo moja. Atuambie nini alichonacho kwa sasa hivi. Bana vipi hali?
Fresh.
Harakati.
Ah, salama tu.
Nchi zinaendaje hapo?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa bana, kuna wanaokutazama sasa hivi, pengine kuna chochote ambacho unaweza ukaanza nacho.
Ah, mimi nadhani kwamba tunawapenda na wajiandae kupokea kazi za kufunga mwaka zinakuja. Yeah.
Okay bana, Director Spy ni mmoja kati ya madirector ambao wanafanya bora sana na wanafanya vizuri sana. Wewe hicho kitu ushawahi kusikia kwa watu?
Yeah, nishawahi kusikia kwa watu. Yeah.
Na hivi unajisikiaje pale ambapo mara nyingi wasanii wanapendaga sana kuingia mkataba na wewe?
Ah, waga najisikia vizuri kwa sababu watakuwa wanavutiwa na kazi yangu labda ndio kwa maana wanakuja tufanya hivyo. Yeah.
Kuna washikaji wanasemaga bana, ukifanya kazi na Director Spy una trend. Pia ni mshikaji ambaye anapenda sana kusambaza kazi. Ni kweli?
Yeah, kupromote kazi waga na promote kwa sababu hakuna kazi ambayo naifanya mimi au ambayo naigusa afu nishindwe kuisambaza. Na kutrend inategemea sana na nyota ya msanii mwenyewe, maana unaweza ukampromote msanii akashindwa kutrend. Kwa hiyo masuala ya kutrend inategemeana na msanii na kazi yake ikoje.
Hivi una miaka mingapi sasa hivi kwenye game?
Ah, ni miaka ya kutosha. Tushaaso. Tokea 2019.
Hivi unamkumbuka aliokuwa anakuelekeza elekeza?
Namkumbuka. Pia nilikuwa nafuatilia sana tutorial mtandaoni.
Alikuwa nani?
Ah, kuna majamaa zangu tu, kuna bra zangu. Kwa sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Alikuwa anaishi pale E F N E F N Palmerni. Alikuwa ananielekeza sana mambo baadhi baadhi. Na mengine akawa ananiambia tufuatilie matutorial, naingia YouTube nafuatilia pale maelekezo, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wanakuambia ili ujue sana unatakiwa pia ujitume.
Ya ujitume, kwa sababu kwa sasa hivi kupata mtu ambaye atakaa na wewe kama jinsi tunavyowafundisha madogo zetu inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo lazima ukeshi mtandaoni unafuatilia tutorial, maelekezo jinsi ya kufanya hivi na hivi. Ukiona ka effect fulani unakafuatilia hivyo na hivyo na unakapiga ya.
Sawa. Wewe ni kipindi umeanza ku edit, ulianza na application gani?
Ah, mimi kipindi nimeanza nafikiri nilianza na Filmora. Yani kazi yangu ya kwanza kabisa nilipiga na Filmora. Nafikiri kwenye kazi ya pili hivi ndo nikaanza sasa kutumia Adobe. Na hapo naweza kutumia lakini nilikuwa bado kabisa, yani unakuta kuna zingine clip una synchronize lakini bado zina tofauti, hata na nyimbo midundo na tofauti, yani hivyo tu.
Lakini sasa hivi Adobe na Filmora ipi ambayo ni kali sana?
Adobe ni kali kwa sababu inarahisisha kila kitu. Kwa kupiga kala, hata effect, Adobe inarahisisha kabisa.
Ina maana mtu akiwa anatumia Filmora anakuwa kama yuko underground kidogo.
Ah, inategemea sasa na atakavyoelewa ile Filmora, maana kuna Filmora mpaka ambazo zina uwezo, kuna hata hizi kuna 11, 12, 13, 14. Sasa ila mimi kwa upande wangu mimi naona Adobe ni bora, maana Adobe kuna Adobe nyingi ambazo pale zinasapotiana, kuna After Effects, kuna Premiere Pro, kuna Photoshop. Kwa hiyo unaweza ukaweka effect kwenye Photoshop ukaweka tena kwenye Adobe Premiere Pro ikakaa kwenye video huko hivyo. Kwa hiyo mimi naona Adobe ni bora, maana hata madirector wakubwa hawa wanatumia hiyo Adobe. Kwa hiyo Adobe ni bora sana kwa kazi zetu.
Kwa hiyo tuzingatie sana Adobe. Bana, Spy ni moja kati ya watu ambao waliwahi kukaa chini wakaamua kuplani kitu ambacho kinaitwa Wanandoto. Sawa, uliwahi kuwafundisha wangapi?
Ah, nishafundisha watu wengi. Watu wengi na ambao hata unakuta tulifanya kama miezi miwili wakaenda huko. Ila kwa hapa wapo na washatoka na kwa sasa hivi wanajitegemea. Watu ambao nishafundisha hata sita wanafika. Hata sita kabisa. Ni watu wengi ambao nimewafundisha.
Na wote sasa hivi wapo kwenye level gani?
Ah, nafikiri wengi wapo kwenye level. Wapo kwenye level kabisa.
Ila sema kwa wao ambao wameenda huko ndo kidogo wanaenda kuingia kwenye busy za company. Lakini kwa wao ambao wako humu kidogo washakuwa na level. Maana unaweza kumpata kazi akaenda kushoot na akaja akaedit afu ukakagua tu na kuweka logo.
Na yupi ambaye pengine unamuona kabisa anajituma sana kukufikia?
Ambaye anajituma ni Kasi. Kasi naona ni mwana anajituma sana. Tena sana yani. Maana kuna vitu ambavyo hata yeye anavifikiria afu anakuja ananionyesha, hata mimi nasema mbona hata mimi sijui. Kwa hiyo unaona na yeye Kasi anajituma sana.
Labda tutamani kujua Wanandoto ilikuwa ni plani ya nani ili iwepo?
Wanandoto ilikuwa ni plani ya watu wawili.
Nani nani?
Mimi na Praise.
Na wewe ulikuwa unasimamia kama nani hasa?
Maana nafikiri kipindi tunasoma ndo tulianza hiyo plani. Tulikuwa bado tuna kamera kadogo sana hivi. Sasa ndo akatoa idea bwana, mimi naona kama tufungue nini kundi yetu ambayo itakuwa na Wanandoto. Nafikiri tulikuwa tuna edit sana bado kwenye simu hivi. Masuala ya mapicha picha nini, mapixart, makava. Nafikiri kipindi kile tulikuwa tunatengeneza kina Stone Wiz makava sana tu, kina P-Boy. Ndo tukaanza hivyo, bahati nzuri akabadilika akapata kamera. Alipopata kamera akaanza masuala ya kushuti shuti. Nafikiri tulishuti nyimbo ya Delkila na P-Boy Striker, sijui kama ilipostiwaga vile. Baada ya hapo na mimi nikapata kamera sasa. Ndo tukaungana. Bahati nzuri akafanikiwa akaenda. Na alivyoenda na mimi kunyuma nikabaki na focus na focus. Nikaanza kubobea kwenye kazi kidogo kidogo. Ila naweza nikasema japokuwa alikuwa yuko huko na busy za kazi, maana unajua watu wakienda huko wanakuwa busy busy sana. Mtu ambaye anaweza akaonekana ameitambulisha sana Wanandoto kwa katika mazingira yetu hapa ni mimi. Lakini pia na yeye ana percent kubwa sana ambazo anatusupport pia hata kwa kuprinting nguo zetu na kuzisambaza kwa mashabiki ili zionekane. Ana support kubwa kabisa.
Bana, niseme kwanza hongera pengine kwa kukaa chini na kufanya kitu kama hicho, tuseme hongera sana kwako na kwa hiyo mshikaji wako. Hem, tuzungumzie kwanza urafiki wako wewe na Kirui. Ulikuwaje na ulianzia wapi?
Urafiki wa Kirui sio tu kama ulikuwaje na ulianzia wapi. Yaani ukoje, kwa sababu bado urafiki upo.
Ukoje? Tufanye ukoje?
Ukoje? Urafiki nafikiri unaanza kwenye kazi. Kama kisi unaweza kuanza kazi na Kabaisa. Mkawa mnaishi kabisa kama ndugu. Kila mtu akamheshimu mwenzake. Anafika home pale kama kawaida, na anafika home kule, mnatumia chakula mpaka hivyo tu, afu mkazidi, yani mkasamisha sana undugu kuliko kazi. Nafikiri ndio gisi ilivyokuwa kuhusu urafiki wetu hiyo.
Sawa. Kuna ile iliingiliana katikati ya kusema kwamba baada ya Kirui tukajua kabisa imegawanyika Grand Music kama mara mbili. Kuna ile ilikuwa upande huu na upande huu. Kuna moja ilikuwa haitaki kufanya kazi na wewe, nyingine ilikuwa nafanya kazi na wewe. Sawa. Ile ambayo ulikuwa umeishikilia wewe sasa, nini sasa mpaka dakika hii tunaiona kabisa ipo mikononi mwako tena?
Naweza nikasema ipo mikononi mwangu kwa sababu kwanza ile Grand Music haipo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ishakuwa Kirui. Maana kulikuwa kuna Grand Music mbili.
Ile ambayo ulikuwa umeishikilia
Baada ya hii ya kina Rizkani na ile ya nani ya Nyago. Ile kwa sasa hivi kumebaki tu kundi ambayo inaitwa Kirui. Nafikiri unaweza kuangalia pale kwenye YouTube kuna channel ambayo ni ya Kirui kwa sasa hivi ambayo inafanya kazi.
upande wa Nyago sasa huko.
Upande wa Nyago, na yeye anafanya kazi za yeye mwenyewe. Na nafikiri pale amemchukua mdogo wangu CD Pro ndo ambaye anafanya naye kazi. Pia ni mmoja kati ya tawi zangu ambazo tulikuwa nazo kwenye Wanandoto. Kwa hiyo naweza nikasema bado anafanya kazi na Wanandoto vile vile.
Na ilikuwaje sasa baada ya wewe, maana tunajua kwamba kuna mishe fulani iliyo kuonekana kwamba ameenda Burundi kufanya kazi, lakini baada ya kurudi pale tukaona combination ya wewe tena na Nyago ikawa sio kubwa kivile, ikawa ni combination ndogo ndogo. Nadhani niliwahi kufuatilia pia na exclusive interview ambayo alifanya kwenye Alobo Vibe, alisema kwamba mlizinguana, kuna kazi fulani kwamba ulimdhulumu, na pia nikikumbuka kuna status uliwahi kuandika nataka nidai sasa combination vitu kama hivyo vikapitika pitika vitu kama hizo. Hiyo hapo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya wewe na Grand Music kuto kukua pamoja.
Na unajua mimi katika kazi yangu sijawahi kumdhulumu mtu hata mmoja. Ila mimi ndo ambaye nishadhulumiwaga sana mpaka zingine naacha. Kwa Nisha kuona ni kitu cha kawaida mtu kudhulumiwa. Na nafikiria tuligombana kidogo, ndo kwa maana kukawa sintofahamu. Na ndo kwa maana kidogo naona huo tofauti, japokuwa anafanya kazi na mdogo wangu lakini anafanya kazi na mimi. Ya, ila maswali kama mimi ndo nilimdhulumu, hapana.
Sio kweli.
Maana mimi nafikiri si unajua kuna kwenye kazi kuna mtu ambaye unaweza kuwa unafanya naye kazi kama jinsi nilivyokuambia, ukamshika kama vile ndugu.
Yeah.
Sawa? Na ndo hata gisi utakavyokuwa unafanya kazi tofauti tena na msanii mwingine. Wewe pale nilikuwa namshika kama mdogo wangu kabisa, naweza nikafanya naye kazi hata kama hajanilipa naingia location. Lakini sio kila mtu ambaye anaweza kuingia location na hajapata hata hela kidogo. Lakini mimi nilikuwa nafanya hivyo, naweza nikaingia location na nafanya kazi natengeneza na hajanilipa. Kwa sababu tu ile heshima tu nafanya hivyo.
Mdogo wangu.
Mdogo wangu unamlea. Lakini sio eti kama ndo naweza nikafanya kwa kila mtu hivyo. Hiyo haiwezekani. Na sio kila mtu ambaye anaweza kafanyia kila msanii hivyo hapa katika mazingira yetu. Siamini kama kuna director ambaye anaweza kaingia location tu katika hela yake ya kazi hajapata 100,000 kwanza, yeye anaingia kwanza location, lakini hela hii hapa. Kazi ikishavuta na kumalizia hakuna katika mazingira yetu. Unaona? Lakini mimi nafikiri nilikuwa nafanya na anavyosema kwamba na tukaenda huko, maana mimi na familia bro. So, yaani hata kama kuna kazi ya nje ambayo wananiambia bwana twende tushutie Kigoma, twende tushutie Dar, twende tushutie wapi. Siwezi nikatoka hapa na mimi sijaacha hata kidogo kwa familia bana, naenda kwenye kazi kidogo hapa ya kuemea. Lakini nafikiri nilikuwa natoka kwenye kazi zake naenda. Nafika huko tunafanya kazi tena narudi.
Bure hapo.
Sasa unajua unaweza ukawa unajitolea kwa kusaidia watu au kumsupport mtu, lakini mwisho wa siku akawa anaona fadhila zako ni kama bure. So mimi siwezi kuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa sasa hivi ni muda wa kutafuta sasa hela.
Muda wa hela. Muda wa maokoto.
Tuachane muda wa maokoto, tuachane masuala yale ya mara hivi mara hivi. Ndio kwa mimi nasema mimi siangalii nafanya kazi na msanii gani. Hata niwe na shoot kuanzia siku ya kwanza mpaka Jumamosi ni gospel tu. Mimi na hela tu.
Ilimradi zingie.
Zingie tu. Masuala ya wasanii mara nionekane na mshuti fulani, nionekane na mshuti fulani hamna. Mimi yani tu kama nitakuwa naingia kila wiki naingia zangu shooting fresh.
Hivi unaweza ukakubali kusikia kwamba yeye Kiriwi ile ndio ilo kutoa?
Unajua asingekuwa anafanya kazi nzuri au zenye ubora bila mimi. Maana ukiangalia kwa sasa hivi kazi anazozifanya na ambazo nilikuwa namfanyia zina tofauti. Sawa? Unajua kazi hata kama inaweza kuwa haijaandaliwa gharama, lakini idea tu ya director na atakavyogusa ile video. Maana unaweza kuwa na idea lakini ukashuti vibaya na ikatoka vibaya. Lakini ujue pia mkono wa mtu pale huwaga una thamani kubwa. Pia hata na nyota ya mtu huwaga inachangia nini kile kitu kuwa na ubora. Kwa hiyo nafikiri katika masuala ya kutoana, ningekuwa mimi sina nyota ya kutoka, hata ningekuwa nafanya naye kazi kubwa nisingetoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina nyota tu ya kutoka tu. Maana nishafanya kazi nyingi tena na ambazo ni hiti na hata za wengine wasanii. Kwa hiyo mimi nina nyota tu ya kutoka na nitazidi kutoka.
Labda utofauti gani ambao unauona kati yako wewe na Tolo Pro?
Utofauti upo kwenye kala. Maana unajua mazingira ni haya haya, idea ni zile zile ambazo tunafanya. Na yuko vizuri, ila ni mtu ambaye anashindwa kubadilika kwenye kala. Maana ukiangalia kala ambayo ameitumia kwenye Koru mpaka sasa hivi ndo ambayo anatumia kwenye video zote. Yani zote kala ile ile.
Kala ni ile ile.
Sasa hicho kitu kidogo, yani hata kama ukiona tutiza hiyo hapo, unajua tayari ni Tolo. Sasa hicho kitu kidogo kina, yani hapo tu kwenye kala.
Anatupiga.
Maana unajua kala waga inatofautisha nini? So na video waga inatofautisha na kala. Kuna video ambayo inaweza ikapigwa, hii video ni ya kijijini au ni ya hivi na hivi, inaweza ikapigwa kala ambayo ni ya hivi. Maana nafikiri hata uliona ile video ya Zuena na Diamond, ukaona na video ya Yatapita. Sana sana Zuena ni video ambayo ilishutiwa, lakini ukiangalia hivi utafikiri ni ya zamani, kama ina kalakaza zamani.
Kama ya kweli ya.
Kwa imevaa uhalisia wa idea ya video jinsi ilivyo. Sasa hicho kitu waga tunashindwa kukifanya sana katika mazingira yetu. Kwa hiyo hapo tu ndo ambao naweza nikamshauri ajaribu kuwa anabadilisha kala. Yani hao wanajua hii video ni ya idea hii hapa, natakiwa ende na kala ambayo ili viendane. Nafikiri hata nyinyi kwenye movie mwaga mnafanya hivyo.
Ya tunafanya hivyo sana.
Sasa sio kila video hata kama ni ya maisha kuchoka unakuta majani, yani mamkia ameng'aa majani yale ya kijani, inakuwa kidogo inapoteza ubora wa kazi.
Kala ni hivi hivi kazi ikiwa ikoje uweze ukaifanya?
Mimi kazi nafanya vyovyote bro.
Kwa sababu mimi kwa sasa hivi mimi sio Askana, mimi sio Ken eti kama nikatae hela eti kisa nikifanya hii kazi nitachekwa. Hapana. Mimi bado nina njaa, na katika mazingira yetu hapa huwezi kukataa hela eti kisa huyu msanii ulimwomba 500,000 ya gharama akashindwa afu usifanye kazi yake. Hapana. Unapiga hivyo hivyo sana unavyotaka tu, inakuwa local video local video.
Ilimradi kitoke.
Ilimradi kitoke tu, kwa sababu akina Askana ndo ambao wanaweza kufanya nikishuti video na kutoa gharama nitachekwa. Lakini sisi bado bro tunajitafuta, bado tuna njaa, kwa hiyo tunapiga tu.
Hivi inaweza ikaisha wiki hujapata deal ya kushuti?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Labda nirogwe.
Kwa nini?
Mungu ananipenda tu.
Sawa, tuchukue basi ndani ya siku hata tatu.
Yaani kwa wiki nikitulia natulia siku 3 labda.
Tu.
Alafu hizo siku 3 nakuwa niko na mix. Unaona kama leo hivi niko na mix hivi. Jana si nilikuwa location, kesho nitakuwa location na kesho kutwa. Natulia tena Jumapili, tena naanza tena Jumatatu.
Hivi unahisi nini? Unahisi kwamba mtu akifanya kazi na wewe ndo kidogo ubora, aidha upole na ushauri?
Unajua kwanza kwenye kazi mtu anaangalia vitu vingi. Kuna watu ambao anaweza kufanyia mtu kazi alafu anipata baada ya wiki 2. Alafu hiyo kazi alikuwa anataka iposti kwenye muda wa siku 3. Tayari hivyo unamkimbiza wewe kwanza hivyo. Sawa? Lakini mimi nafikiri nikifanya kazi na wewe leo, sio kama ile ya jana hivi, nataka ni mix leo ili kesho ajue angalie. Kwa hiyo unajikuta ukiwa unafanya hivyo uwezo ukawa unapoteza watu kwa sababu unakuwa unawaridhisha pia. Lakini unakuta unafanya kazi inapita wiki Haitoki, sasa watakuwa wanakukimbia, utakimbiza wateja.
Haitoki. Kuna dogo nimesikia jana, nadhani muda ule tuko location, nimesikia kwamba amedai tumeingia mkataba na Spy. Kwani mkataba unakuwa ukoje yani?
Mkataba kuna aina nyingi za mikataba. Wanaweza wakaingia mkataba tu tunafanya tu kazi afu tukawa tunalipana mwisho wa mwezi. Either wanatuma hela bana, hii hapa ni hela ya video 5. Ile ikisha tena wanaweka nyingine ndo kwa ni hivyo tu, mikataba ina aina nyingi.
Inakuwa iko tofauti. Hivi na imani kwamba kuna muda fulani hapa, kuna muda Nyago ameachia ngoma zake maboro na nini vitu kama hizo. Hivi unaona promotion ya vitu vyake sasa hivi inaendaje?
Naweza nikasema promotion inaenda kwa siku ile ya kupost. Alafu baada ya posti kidogo inakuwa inapoa. Japokuwa ni msanii ambaye ana nguvu na ana mafans wengi na ana ushawishi wengi wa watu. Anaweza akapromote kitu alafu baada ya siku yani ndo nikabaki tu natembea tu kama kawaida, tofauti na nyuma kabisa. Na pia naweza nikasema, so unajua pia mimi nilikuwa ni mtu ambaye kidogo ninafuatiliwa kidogo kidogo. Naweza kuwa na promote kazi pia ikawa inasaidia pia. Maana unajua kuna ile ambayo unaweza ukawa yani tu unavyopost tu kazi, yani unavyopromote tu ukawa unaweka mbwembwe nyingi mpaka mtu anasema hii kazi bwana ni kubwa sana. Lakini tu unaweka tu mbwembwe tu nyingi kwa sababu tu ya kutisha nini mafansi tu. Kwa hiyo unakuta hiyo pia ilikuwa inasaidia na ilikuwa na push kazi zilikuwa zinaenda sana.
Ina maana sasa hivi amebaki promoter peke yake.
Ya, naweza nikasema katika kundi yake ile yeye ndo, yani yeye ndo mtu ambaye ana nguvu. Maana ana wasanii pia lakini hawana nguvu na hawana mafansi wengi kama yeye. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ana nguvu na naweza nikasema amebaki peke yake.
Sawa, hivi kwa sasa hivi hem tujue kwanza hichi. Kwa sasa hivi nadhani Spy una mke, una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Tu. Uhakika?
Wa kike wote. Wote madem kabisa.
Wote madem. Hivi vitu gani vyenye uwezo ukapendelea mtoto wako aje kurithi kutoka kwa baba sasa?
Kutoka kwa baba? Sijakarisi huni wangu. Ni mtu ambaye anapenda mapotabo sana. Kwa hiyo nadhani nikamwomba atulie kama mama yake. Maana mama yake ametulia kabisa. Maana sio mpaka sasa hivi ni miaka 4 tunaelekea 5 kwenye ndoa na hajawahi hata kwenda kwa siku hata moja. Eti ile mama sema gani, yani ashagombana na mume afu akaenda. Kwa mama yake ametulia.
Ametulia. Okay, labda tuna chochote ambacho tunataka kumalizia kwa dakika hii, mafansi pia wakakusikiliza na wakalifata.
Ya, kwanza nadhani nikakaribisha kwenye studio yetu ya Wanandoto Records, tunafanya kazi hapa nyumbani na pia kuna kazi nyingi zinakuja za kufunga mwaka, nafikiri utaziona. Pia naweza nikawaambia nafikiri mwaka huu kuna tuzo ambazo zimeandaliwa. Mimi simu kwenye zile nani, maana sikutaka kwenda kule. Maana walitoa linki kwanza awali, majina yetu yalikuwa pale, baada ya linki wakaomba kazi za kila mtu, mimi sikutuma kazi. Kwa hiyo ambao walituma kazi na ambao wameweka pale. Kwa watu wasishangae kwa hilo kutokuniona pale.
Kitu cha kawaida sana. Eh bana, huyu hapo ndo director Spy, aiza Spy Mkorofi. Ni manager, sijui useme manager ila msimamizi wa Wanandoto Brand. Nadhani hicho hapo ulichokisikia kutoka kwake, emshikilia hapo alafu kitumike mzee wangu. Uzito unakuwa ni mwingi afu unyama unakuwa katikati design fulani hivi. Eh bana, mimi niseme asante sana kwa Kabaisa behind the camera, mshikaji wangu ambaye ananishuti. Niseme big up sana kwake. Leo nilikuwa niko na director Spy. Utamu sana.
KASACO TV, we make it happen.